Yule pastor akaniambia, habari zako kijana? Nikamwambia nzuri, shikamoo. Nikamwambia marhaba. Nani jina lako? Nikamwambia naitwa Ahmed Ayubu Isa. Nikamwambia Ahmed Ayubu Isa. Wewe ni Muislamu? Nikamwambia mimi Muislamu ndio. Ndio unafanya nini? Sasa kata nataka kujieleza pale na nini? Na nikimwangalia yule pastor usoni, sina nguvu ya kumtazama usoni, naangalia chini. Akaniambia kijana, niangalie usoni wakati unaongea na mimi. Ghafla mtumishi yule akatamka kwa jina la Yesu Kristo. Aliposema vile, ile nguvu ilinipiga kwenye uso wangu. Nikasikia kama nadondoka, lakini sasa ajabu ni hiki. Mpaka leo hii sijawahi kujua nilivyodondoka nilidakwa na mtu ama la. Niliona motion ya kudondoka, nilijiona, lakini kilitokea kitu gani katikati hapa sikujua tena. Kwa baadaye nakuja kuzinduka niko chini pale. Yule pastor ametoa mikono yake kwenye masikio yangu. Nilichosikia mpendwa, nilisikia kama vile bomu limepigwa kwenye masikio yangu. Nililia puu. Afu nikasikia shh, kama masikio yanatoka hewa. Kumbe majini yale nilikuwa nayo mimi kichwani ndio yametoka staili hiyo. Yule pastor akaniambia, kijana simama juu. Nikasimama, nikakaa. Akamwambia nisikwambia ukae, nimekwambia simama. Sikusimama, nikaona huyu mtu ameniloga nini? Sababu tulikuwa tunaamini sisi kwamba walokole ni wachawi. Kwamba wale jamaa ni wachawi sana. Wana wanavyogombea watu vile ni uchawi. Kwa tunaambiwa hivyo. Yaani mambo haya Mungu atusamee sana. Kuna watu tumetamka vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo naamini huyu jamaa ameniloga huyu. Kwanza imekuwaje mimi nimetoka kule nje mpaka humu ndani? Nimefikaje hapa? Ile sauti kwa inaniambia niende huku, nije huku. Kumbe nilikuwa nakuja hapa kwa walokole. Nilikuwa naweka doubt sana kwamba umefanya kitu gani hawa mpaka nimeingia humu, nianza kuwaza sauti hivi niambia vile. Nikahisi kama huyu labda ndio anafanya uchawi wao, nimekuja hapa. Sikuamka. Kama kijana simama. Baadaye nikasimama tu juu. Akaniambia unajisikiaje? Nikafanya hivi mkono nikasikia kama vile mwili wangu umepigwa na mawe. Yaani kama vile mtu kapigwa na nyundo. Nimechoka, viungo vimechoka sana. Nikamwambia nasikia maumivu mwilini mwangu, lakini cha ajabu nasikia ndani yangu burudani na raha ya ajabu sana. Akaniambia safi sana. Hapo Mungu amekufungua hapo. Sasa andika jina lako pale kwa ile dada mlangoni. Fika pale mlangoni kwa dada yule nikaandika jina langu. Nikaondoka. Wale jamaa kuniambia okoka, unajua cha ajabu. Mimi nikaondoka zangu. Usiku wake nikaota ndoto moja mbaya sana. Sauti kaniambia nilikuambia ukaokoke, sikwambia ukafanye nini? Ukaombewe. Kesho yake nikarudi tena kanisani. Pale pale nilipoombewa jana. Fika pale kuta sasa nifika saa 8 mchana hivi kabla ibada haijaanza. Ilikuwa kuna ibada za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa naombea watu siku tatu kwa wiki, yule mtumishi wa Mungu Gamanywa. Fika pale mchana ule nimekuta mchungaji mmoja yuko pale. Sorry kwanza nimemkuta dada mmoja, akamwambia dada samahani za saa hizi nzuri. Sasa bwana mchungaji, akaniambia mchungaji yupo. Akaniitia mchungaji mmoja pale ambaye ni wasaidizi wa Gamanywa wako pale. Mchungaji huyu jina lake nalifahamu, anaitwa mchungaji John. Si John nani lakini John kwa Gamanywa. Yule mchungaji akaniambia njoo, nikaja pale nikakaa pale chini kwenye kiti na akakaa pale. Akaniambia hey, kijana unasemaje? Nikamwambia bwana, nikampa historia nzima ilivyokuwa. Kanisikiliza akaniambia kwa staili hii wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikaogopa. Kivipi? Akamwambia wewe Mungu huyo anayekuita ni Mungu. Kwa namna hiyo wewe unataka kumtumikia Mungu, Mungu anataka umtumikie. Nikamwambia hapana. Mimi sauti iliniambia hivi, nije niokoke, sio kutumikia Mungu. Akaniambia wewe hujajua. Mimi ndio nakwambia hapa, mimi ni mchungaji, huyu anayekuita ni Yesu, sio mimi. Sasa anamaanisha kwamba unataka uokoke lakini umtumikie. Nikamwambia mimi hajaniambia hicho kitu, mimi ameniambia tuokoka, lakini mambo hayo ananiambia mimi hajaniambia. Basi kijana tusibishane, piga magoti. Piga magoti. Akaniongoza sala ya toba pale, akaniongoza maombi. Siku ile sikuanguka chini wala sikupagawa chochote, nilikuwa nasikia kila anachokisema. Lakini cha ajabu ni hiki, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Wakati anaongoza sala ya toba ile mtumishi John, nilikuwa nasikia ndani yangu kama naoshwa na maji baridi. Naoshwa na maji baridi. Naoshwa kama na maji baridi kabisa hivi. Nasikia furaha na furaha kabisa kama narukaruka. Kumbe ile ndio wokovu na kwa vile. Akaniambia, akaniombea sana, alivyoniombea akaniambia amka, nikaamka. Akaniambia kaa, nikakaa. Akaniambia unasikia? Nikamwambia nasikia raha sana. Akaniambia hapo kijana ni mshindi, umeshaokoka. Sasa uendelee kuja kanisani, akanipa ratiba kanisani pale juma ngapi, juma ngapi. Akaniambia kesho Jumamosi kuna darasa la kukulia wokovu, uwahi hapa mapema, lakini leo ibada ya jioni ipo, utakapo Ijumaa jioni kuna ibada, lakini kesho uwahi mapema asubuhi saa 4 kuna ibada ya kulia wokovu hapa ndani. Nikamwambia sawa. Akaniambia chukua Biblia hii, Biblia imeandikwa Agano Jipya na Zaburi, imeandikwa Agano Jipya na Zaburi. Kwa kuna Zaburi pale ndani Na Agano Jipya. Akaniambia kitabu hiki Biblia shika, utakuwa unafanya nini? Unasoma. Mpendwa, nimetoka na Agano Jipya Zaburi pale kanisani. Jioni ibada imeendelea. Mimi nikatoka pale nasikia shangwe. Siku ile kwa mara ya kwanza nilitembea kwa miguu kutoka Sabasaba kwa Sabasaba Sabasaba PTA mpaka Kijichi kwa miguu. Nimefika nyumbani saa 2:30 saa 3 usiku. Nyumbani pale ili wasijue nimeokoka, nikaweka Biblia yangu kwenye jinsi ndani ya chumba, nimeingia ndani ya chumba nikaweka Biblia kwenye uvungu wa kitanda. Biblia yangu kaificha pale kwenye uvungu wa kitanda, nikaweka Biblia yangu pale kwenye uvungu wa kitanda, nikaa nimekaa. Acha ajabu ni hiki, wakana shangaa huyu mtu mbona amekuja leo amekuwa mtaratibu, amekuwa mkimya, haongei. Nikakaa kimya, sikwambia chochote. Kesho yake asubuhi nikakimbia, nikatoroka kwenda nyumbani kwenda kanisani. Mafundisho pale nikasema, mafundisho pale kanisani, mafundisho nikasikiza, nikaondoka kanisani. Hivyo Jumapili kawaida na kanisani hivyo hivyo. Siku ya Jumapili asubuhi nimeenda, nikaambiwa leo kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwamba Gamanyo anaombea Roho Mtakatifu leo hapa. Sasa Roho wa Mungu simjui ndio nani. Sielewi ndio kitu gani. Kweli nikakaa pale nikasikiza semina yake anavyoombea, anavyosema. Akasema mtu yeyote ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, huyo ameokoka leo, ameokoka jana au siku zote ameokoka, yote ameokoka hata miaka 10. Kama hujajaa Roho Mtakatifu kwa maana ya kunena kwa lugha, pita mbele hapa. Tukapita mbele. Gamanyo akasema hesabuni watu hao waliopita mbele. Ukapita pale mbele tukawa watu 500 hivi. No, 400. Yes, 400. Watu 400 wote nao nikaona wanataka Roho Mtakatifu. Nikashangaa sana, huyu Roho Mtakatifu ni wa aina gani mpaka watu wote hao wanapita hapa eti kwamba wanamtaka Roho Mtakatifu? Sina jibu. Gamanyo akafundisha akasema hivi, jamani sikizeni. Wale ambao mmekuja hapa muelewe Roho wa Mungu yukoje. Ngoja niwape semina kidogo muelewe kwamba huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Anakuja kukaa ndani yako kukusaidia wokovu wako usimame. Atakusaidia kujua uabuduje, muombeje Mungu. Na akijaa kwa ishara ya kunena kwa lugha, utasikia kunena kwa lugha mpya ambayo hujawahi kuijua ama kuizungumza, lakini uiachilie, itanena yenyewe hiyo lugha. Usizuie inapokuja. Utasikia ulimi umekamatwa, hiyo lugha utakayosikia unaiongea, usizuie, acha iongee. Lakini wakati nataka kuomba, wakati nitaimba wimbo hapa kidogo, wakati wimbo huu unaimbwa, ukisikia anaanza kusema pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ukisikia anasema maneno hayo, wewe utaitikia, utasema asante Yesu. Mmesikia ndio tumesikia. Basi mimi nikasema sawa. Nikaelewa. Kwa hiyo wakati nimeimba wimbo mmoja, wimbo tunaimba na ukumbuka. Ulikuwa unaimba wimbo usinipite Mwokozi. Tenzi za Rohoni namba 10. Wakati huo kwa siujui kama ni tenzi za Rohoni namba ngapi, lakini walikuwa wanaimba pale. Mimi wakiimba nilikuwa nasikiliza wanavyoimba. Wakaimba, mimi nafuatisha umo umo japokuwa sielewi. Baadaye nikasikia pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wakaanza kudaka pale na mimi nikashangaa. Nikatamka asante Yesu ya kwanza. Kama siara tu, ya asante Yesu ya pili, ya tatu. Nafikiri kama ya nne au ya tano hivi. Ulimi wangu kasikia umekamatwa ni mwepesi, ukaanza kuongea lugha ambayo sikuweza kuijua natamka lugha gani. Nilinena lugha ile kwa ajabu, kwa nguvu za ajabu. Kumbe natembea huko nanena kwa lugha, machozi yanatiririka, makamasi yamejaa, nimelowana, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha kweli kweli. Gamanyo akawaambia, kamateni kila mtu anena kwa lugha, mkamate mwacheni hapa mbele, watabaki hapa mbele wote. Tukaombewa pale, tukaombewa pale. Baada ya hapo Gamanyo akasema sabuni waliopata waliodaka Roho Mtakatifu, tukahesabiwa tulikuwa watu 79 tu katika watu 400. Tunanena kwa ishara ya lugha. Basi tukabaki pale, akatuambia sasa sikizeni, huyo Roho mliompata ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu atawafundisha yote, msio na wasiwasi. Akatupatia hongera pale kwa mkono wake Gamanyo, akatushika kwa mikono kila mtu mmoja mmoja, hongera, hongera, hongera. Bila shangaa sana. Sasa mrudi kwenye kiti pale, kwenye kiti changu nimekukaa pale kwenye kiti, nimekuja kukaa, nasikia ule ulimi wangu uendelea kutikisika, ta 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 ta. Kila nikizuia una ta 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 ta. Hiyo ishara nakumbuka ilikaa zaidi ya miaka, sio mwaka mmoja. Ilikuwa haitoki. Hata leo hii ni ishara ikianza kunena kwa lugha muda wote nasikia ulimi unatingishika wenyewe. Imekuwa ni ishara yangu. Kwa hiyo nikawa nauliza watu bila ulizo walokole wale, jamani, jamani, sasa mimi mbona hii lugha haitoki kwangu? Mimi naendelea kunizungumza hivyo kila siku, itakuwaje? Wakaniambia usiogope, hiyo ndio, huyo ni Mungu anakutendea. Huwezi amini, ndio siku ambayo nimerudi nyumbani. Usiku nimeambiwa ukifika nyumbani wewe sema tu asante Yesu. Umesikia? Nikamwambia sawa. Nimefika nyumbani nikasema asante Yesu. Huwezi amini, nilinena kwa lugha siku ile, ndio walijua kwa mara ya kwanza huyu mtu ameokoka. Waliningojea ule usiku nyumbani.
Walisubiri mpaka saa 7 usiku, saa 8 sijamaliza kunena kwa lugha, na nena kwa lugha tu. Ikabidi waende kulala usingizi. Na wasikia watu wanazunguka nje, wanaambia na ndio nini ndio nini, lakini siwezi kutoka pale ninapoomba. Basi asubuhi nimengojea pale nyumbani, nimeweka kikao pale nyumbani, mtu ambie ni kimetokea kitu gani? Wakaambiwa bana, jirani yetu aliwaambia, kuna jirani yetu mmoja ni mkeketia, aliwaambia hii lugha hii wanaongea lokole hii lugha. Kwa hiyo huyu atoka ameokoka huyu, mngojeni mumuulize. Kweli niambie umeokoka? Nikamwambia ni kweli nimeokoka. Walisema walitaharuki, wewe Muislamu mzima umeokoka? Ustadhi mzima mko kiswali hapa natuongoza ibada hata nyumbani hapa. Tena ndio walikuwa wanatuambia hata tukiweka channel za walokole wakina Kakobe unawatoa, unasema makafiri au unatoa. Imekuwaje leo umekuta kitu gani mbele kwenye makafiri wewe umekuwaje? Mambo ya uaskofu, nasema mambo ya uaskofu yamekutokea wapi na wewe Muislamu mzima? Elimu ya dini yote imepotea kichwani kwako, yote imepotea. Umekuwa msaada kwa watu wengine, imekuwaje leo wewe? Ulikuwa unasaidia watu wengine, unawasomea dua, mlikuwa unasomea watu dua wakati wakiwa na majini, ulikuwa unawasomea dua watu na majini yanatulia. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya hizo kazi. Na watu wafanya hizo tiba niliofanyia wote wapo. Wapo wote. Kwa majina yote sasa kutaja majina yao wapo, nyumba zao, nyumba na mangapi anakaa na wajua wote wapo, wengine wa Kristo, wengine wa Waislamu. Nilikuwa nawasomea dua kabisa, wote wapo. Niliitwa ustadhi kupitia majini. Historia yangu nimeifupisha kidogo kwa sababu ni ndefu mno. Sasa umesaidia watu wengi, imekuwaje? Nikamwambia mimi jamani, nisikizeni, nimeokoka. Niliitwa na sauti hivi na hivi, wakasema sauti gani? Wakakashifu sana. Nikamwambia sawa, sababu niliita mimi peke yangu, hatukuwa wote. Ni kweli mna haki ya kupinga. Nilipata upinzani mkubwa sana kwa jamii zangu, jamii yangu, familia zangu. Wakaniambia baba yako, tunamwambia baba yako, baba yako tumesha, baba yangu, baba akamwambia, baba akasema mimi simtaki tena kumsikia, nimemfuta katika mtoto wangu. Babangu mzazi. Kwa sababu mamangu ashafariki 2001. Sababu mamangu alifariki hapo Kinondoni 2001. So mpaka naokoka mamangu alikuwa hajaokoka, alikuwa hajui, alikuwa bado alijua mimi bado Muislamu, kwa amefariki sijaokoka. Kwa hiyo baba alikuwa bado yuko hai na mama kambo kama hivyo. Ndugu zangu wengine wote wapo. Kwa sababu kwa mama kambo kule wako watoto watatu pia wa kiume. Oh, no, sorry, wako watoto watatu, babangu azaa mke mwingine tena mwingine watatu tena wa pili, sio niseme watatu. Kwa hiyo mambo kama hayo. Wawili tena kule, kwa hiyo wadogo zangu nyuma yangu mimi nyuma kama na wadogo kama 7 hivi nyuma yangu mimi. Kwa hiyo wote wakawa bado wapo. Kwa baba akasema mimi sitaki kusikia habari za huyo mtu tena, ameokoka, si kitu gani, sitaki. Kwa hiyo ikawa baba yangu na mimi na yeye tuliishia hapo. Shangazi akawa na huruma kunifukuza pale nyumbani, kwamba namfukuza nyumbani sasa mtoka kaka yangu kweli, lakini sasa ameshaingia kwenye mambo kama hayo, namfanyaje? Kwa hiyo nikaendelea kukaa na shangazi yangu pale Kitoni Kijichi. Kule Kokoni Mtoni Kijichi. Endelea maisha hayo. Sasa nilipookoka mimi mpira nikaanza kuacha mpira. Kabidi nianze kwenda mazoezini kidogo, lakini kanisani sana. Baadaye nikaacha mambo kanisani, nikaamua kuacha kanisa, nani mambo ya mpira, nikaamua kuacha mpira kabisa. Kaenda mambo kanisani kabisa. Kwa hiyo nikaenda kwa staili hiyo hiyo. Sasa siku moja ili nikumbuke sasa mambo ya madrasa nilivyokuwa naambiwa, sauti ilivyoniambia, ili nikumbuke, nimeruka vipengele vingi sana, nimeviruka. Mungu anisaidie sana. Niwape, nirudi kidogo nyuma kidogo, wapendwa wasikilizaji, kama sijafika hapo. Kuna siku nikiwa ndani ya daradara natoka mazoezini Transcamp hapo hapa Dar es Salaam, nipandia pale gari Wasibu, naenda zangu nyumbani Kijichi. Kwa nilipanda gari imepanda Costa, inatoka Kariakoo inakwenda Mbagala rangi tatu. Ndani ya gari ile nikiwa Muislamu, ndani ya gari ile nimekaa nyuma, siti ya nyuma, ilikuwa saa 5 5 saa 4 saa 5 5 hivi mchana, inakuwa watu sio wengi. Kwa hiyo nikapanda gari nikaa nyuma ya Costa pale nyuma. Huko nyuma tuko watu kama watatu hivi. Ina sehemu kubwa ya kukaa, kwa hiyo nimejinafasi mwenyewe. Katika gari ile nakumbuka aliingia mtu pale mtoni kwa Ziari. Aliingia mtu ni mwanaume. Alikuwa ni kijana mtanashati. Amekuja mpaka mbele yangu akatabasamu. Kisha akaja kukaa kulia kwangu. Akanichekea. Mimi naona tu mtu ananichekea, simuelewi na simjui. Akanitamkia neno hili: Yesu anakupenda ndugu. Nikamwambia mimi ni Muislamu. Hakunijibu chochote zaidi ya hicho. Tufika Mtongani pale tena. Watu wanaingia sasa, sielewi wale walikuwa hawamuoni, walikuwa wanamuona, sielewi. Watu wanaingia na kasi sisi zote wanakaa watu, lakini pale kwa yule mtu hawakai. Tufika Mtongani akaniambia hivi tena, Yesu anakupenda ndugu. Huko atabasamu sana. Nikamwambia nimekwambia mimi ni Muislamu.
Daraja ya reli pale chini, tunashuka chini pale daraja ya reli pale chini, tunashuka daraja ya reli pale chini. Akaniambia mara tatu tena, Yesu anakupenda ndugu. Nikaambia mimi ni Muislamu lakini nimekusikia. Akuendelea kuongea. Sasa watu wa Mungu, yule mtu sikuelewa imekuwaje mpaka hapo. Sasa wakati matukio yote haya nayakumbuka haya, kitu gani nakumbuka sana? Ngoja nikueleze sasa nikumbukaje. Siku moja kwenye wokovu nimeendelea kwenye wokovu nimeingia. Siku ya saba ya wokovu wangu, wakati Gamanyo anaombea watu pale kanisani, watu wanaanguka chini, nikasauti kaniambia hivi, muombee huyo wewe. Sasa nikaanza kuwaza naombeaje mtu? Sijui kukemea pepo, sijui. Watu wanamruka yule mtu anaombea wengine. Sasa ananiambia muombee wewe huyu aliyokaa hapo, aliyolala hapo chini, ni binti. Mimi naombaje hapa? Nikasikiza wanavyoombea wale, toka jina la Yesu. Nikasema kumbe ndio hivyo, na mimi nikaenda kuombea mtu. Toka jina la Yesu. Ile anasema kwa jina la Yesu ya kwanza, ya pili, ya tatu, lugha ile ikaje tena ya Roho Mtakatifu. Pepo zilitoka ile binti kwa lugha tu ya Roho Mtakatifu. Nikashtuka sana, nikashangaa. Nimwombea mtu amepona na ameinuka amesimama. Basi nikaishia hivyo, nikaendelea mafundisho ya Gamanyo pale, mafundisho kama hivyo. Kafikia Gamanyo akahamia Mbezi Beach. Mimi sikuwa na uwezo kwenda kule sababu sina nauli ya kwenda. Nikahamia kwa mchungaji wa EAGT, TAG, pale kijiji kati panaitwa mchungaji nani Kinyota. Alfa ni Kinyota, yes. Alikuwa ni Muislamu. Siku jina lake akisema sijui jina gani, lakini tumesema Kinyota, Kinyota, anaitwa mchungaji Kinyota. Ukienda pale TAG kijiji kati kwa mchungaji Kinyota, ukimuuliza utamfahamu huyo mtu, utamsikia ni mchungaji yuko pale miaka mingi, yuko pale. Akanilea sana yule kiroho na yeye pale akanilea kiroho pale. Sasa nikiwa pale kiroho, nimeelewa kiroho pale muda mrefu, nikawa naona maono mengi sana nikawa nayaona. Siku moja nikiwa bafuni na nataka kuoga, kabla sijaoga huwa napenda kuombea maji. Nikaombea yale maji bafuni pale kwa jina la Yesu, natakasa maji yawe damu ya Yesu. Nachukua kopo nijimwagie hivi, maono yakaja pale pale. Sasa ndugu wasikilizaji, nikaona maono haya. Nikakumbushwa vile nilivyokuwa na madrasa, sauti ananiuliza jina madrasa kwamba mwambie Sheikh Hashim majini maswali nao kwa sababu gani? Ni au ni viumbe wabaya na nini, naonyeshwa, nikakumbushwa. Yule ustadhi alivyoonyeshwa ndoto ile, nikaambiwa ile ndoto ilikuwa na maana gani? Yule mtu alipindisha tu kona, ilikuwa ni mambo ya Ukristo kwamba utaokoka siku moja utahubiri Injili. Yule mtu alipindisha alichokiona. Nikafunuliwa tena kuhusu ile gari, wapanda gari, yule mtu alinitokea pale, kumbe sio mtu, ni malaika. Niliogopa sana. Aliniambia okoka. Nilioga haraka haraka nikiogopa mtamuona Mungu mahali pale. Nikidhani nitamuona Mungu atanitokea pale, sababu amenionyesha mambo ambayo nilikuwa na matukio yalitokea miaka mingi siku za nyuma, alafu siku ya kumbuka nakumbushwa leo wakati naoga bafuni, niliogopa sana wapendwa wa Mungu. Nikakimbia bafuni nikaoga haraka haraka nikaondoka, sema nisije kumuona Mungu hapa bafuni. Kwa hiyo ilienda kwa staili hiyo, baadaye Mungu akaanza kunitokea kwa staili mbalimbali kuniambia kwa sauti, ombea huyu, ombea hiki, fanya hiki, naombea watu, nawaambia watu mambo ambayo nayasikia kuambiwa, namwambia mtu na inakuwa ni kweli. Watu wakashangaa, kijana amekuwaje? Ukaniita nabii, nabii, mwinjilisti, mwinjilisti, nabii. Nikawa naitwa majina mawili, mwinjilisti, nabii, mwinjilisti, nabii. Nikawa nahubiri barabarani, kwenye masoko, nahubiri wapi. Wachungaji wengi walinitambua kupitia barabarani nahubiri. Mchungaji Vale Bofu alivyotambua huduma yangu, alinifuata dukani. Anaitwa Vale Bofu. Wanamfahamu, wanamfahamu. Anaishi Kijichi, mgeni nani, ndio kwake. Huduma yake inaitwa The Living Word Ministry. Ukimtafuta huyo ananifahamu na amenilea kiroho pia na yeye. Akanichukua yule mchungaji kuwa na hudumu pamoja na yeye. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu amenituma kwako nikuje kukuchukua utumikie Mungu pamoja na mimi. Kwa hiyo ngoja nikulee utumikie Mungu pamoja na mimi. Kweli tukanichukua mtumishi, kaanza kutumikia Mungu kwake, naombea watu, na yeye alinitia moyo sana, sema mtumishi wa Mungu songa mbele. Sababu nilikuwa naambia watu mambo yao, ananiambia wewe utakuwa nabii. Naambia watu mambo yao wanayosikia, nasikia habari ya mtu anaumwa ugonjwa huu, namwambia, namuombea, wanafunguka. Nikafahamika na watu wengi kupitia hiyo eneo. Nilipita maeneo mengi sana, ushuhuda wangu ni mkubwa mno. Niliombea watu wa design mbalimbali na magonjwa mbalimbali, mpaka nikaendelea kuhudumu mpaka Kenya, wapi, na mambo mengi yakaendelea. Kwa hiyo nifupishe kwa hivyo, kwa sababu story nzima ni kwamba nataka niwajulishe kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Kristo, aliniokoa mimi mazingira ya utata, mambo makubwa mengi ya ajabu sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa ushuhuda huu mfupi. Wakati mwingine maswali nakaribisha, kwa sababu kwenye swali lako nilipouliza swali, sasa jambo lingine ambalo sijalisema hapa nikakwambia.
Kwenye swali lako au kwenye maelezo yako. Kinyume na hapo, mtukuze Mungu aliye hai. Shalom, shalom. Amen.
Sawa, tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa muda wako na kwa ushuhuda wako kwa ujumla. Lakini ningependa kuuliza maswali machache hapa kabla hatujahitimisha. Unatamani zaidi yule ambaye amefuatilia ushuhuda wako, kitu gani hasa ambacho unatamani ajifunze kupitia kile ambacho umetueleza? Karibu sana.
Amina. Ninachotamani mtu ajifunze kwangu kupitia nilichokisema hapa ni kwamba watu wajue Yesu yupo. Yesu ni Bwana. Kwamba hata mimi nilimpinga Yesu kwa sababu imani yangu nilikuwa nayo, na huwezi kuwachukia watu kwa nini nampinga Yesu. Mafundisho tunafundishwa yanatuhukumu, yani yanatubidi tufanye hivyo. Unamtukana Yesu, unampinga Yesu, unasema Yesu ni nabii tu, Yesu ni mtume kama mitume wengine, Yesu si mwana wa Mungu, wala Yesu si Mungu, kwa sababu ya mafundisho na itikadi tulizokuwa nazo mwanzoni. Kwa hiyo ni zile elimu tumepewa, tunakamata kama zilivyo, tunakuwa hivyo. Kwa hiyo na mimi nataka niombe yule mtu anatazama kwamba hata kule uliko, hemu anza kutafuta mwenyewe, utafiti mwenyewe, uhakika mambo haya. Usingoje watu kusimulia, kufunulia vitabu akuambie, soma mwenyewe. Biblia sio dhambi kuifunua. Wewe ichukue, funua Biblia, isome mwenyewe Biblia. Soma tu kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, taratibu soma. Ridhika mwenyewe, chukua msahafu, soma ili uone mwenyewe, ujue kwamba kumbe kinachoongelewa na fichwa hiki kinaongelewa kwa sababu ni cha juu juu, lakini kikubwa ni kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi. Hiyo ni hakika, ni hakika kabisa. Ndio nataka watu wajifunze kwamba jamani, Yesu yupo, Yesu anaokoa watu, Yesu hashindwi na jambo lolote. Amina.
Wengine wanashindwa kumpokea Yesu, kumkimbilia kwa sababu ya kama hivyo, amekulia kwenye dini fulani tangu mwanzoni, anaogopa na anaona atatengwa, anaona ataumizwa kwa sababu ya maamuzi yake. Wale ambao wanatamani kufanya maamuzi lakini wanasita kwa sababu ya mazingira, unawaambia nini?
Nawaeleza kwamba wakumbuke Yesu anapokuokoa au unapomtaka Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo na msumbukao na kulemewa na mizigo nitawapumzisheni. Kwamba unapokuja kwa Yesu unakuja kama ulivyo, na kumbuka kwamba lazima utakuwa mtupu. Ndugu jamaa watakutenga lazima, sababu Yesu anasema nitakuja kuleta duniani, nimeleta upanga. Nimeleta upanga wala si amani. Upanga ni kwamba anasema mtu na baba yake, baba na mtoto, mama na mtoto, ndugu na ndugu watakutenga kwa sababu ya jina langu Yesu. Kwamba kutengwa ni moja ya shuhuda kwamba umempata Yesu. Kama ukutengwa kwa ajili ya Yesu Kristo, ukumpokea Yesu. Kwa hiyo utapomkubali Yesu, haya mambo kubaliana nayo, atakubeba mwenyewe. Iko siku atakuinua. Hata mimi nilikaa na njaa. Unajua nilipookoka pia na mimi nilitengwa na nilivyoeleza. Shuhuda ni sababu niliukata kwa sababu yako maswali haya, ngoja niongee tena kidogo hapo kwamba nilitengwa. Chakula wapendwa, nilikuwa sili chakula nyumbani na nyimwa chakula hadharani, sio jambo la kuficha. Nazungumza hapa, ushahidi upo na wote wanafahamu, mashangazi zangu, dada zangu na ndugu na jirani wanafahamu ushuhuda ninaozungumza hapa. Kama sijaokoka bado, nilikuwa naweka chakula na kula hata nikichelewa. Nimeokoka tayari, chakula siwekewi hata nikiwa pale. Naenda kunawa kinguvu na kula chakula kwa sababu kama lazimisha, sababu na njaa, lakini inabidi nile. Nikawa kutingia naondoka nyumbani, naenda kanisani tu, nakutana na wapendwa wanasaidia chakula, nakula chakula kwa msaada kwa wapendwa. Kwa sababu wameona nimeokoka. Wanajua kijana tumsaidie. Kwa hiyo Yesu anakuletea marafiki wapya unapookoka. Siwezi kudanganya kwamba hautapitia matatizo, hapana. Ukiokoka, ukimkubali Yesu ni Bwana, lazima upitie magumu. Hayo ndio kipimo chako kwamba Yesu umemfuata Yesu kweli au vitu. Lakini baadaye mapito yana muda, yana mlango kuingia na kutokea. Baadaye safarini, mbele safari, Mungu atakuinua. Sasa utakaa vizuri, ndio utaishi maisha ambayo ya kunufaika kwa Yesu mwenyewe. Maana ukija kwake huwezi kuwa masikini tu, hapana. Huwezi kuwa huli tu, hapana. Lazima akupe wakati wa kufurahi. Ndio maana anasema nanyi mtafuraha, mtapata furaha nafsini mwenu, amani nafsini mwenu. Maana yake ni kwamba anakufurahisha pia, hakuachi uumie tu, pia atakufurahisha. Kwa hiyo Usiogope majaribu, ndio chanzo cha wokovu wako. Awe baba, awe mama, awe ndugu, awe nani, atakukataa ni kweli, lakini iko siku atakusema kweli huyu mtu ni ameenda kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hiyo usiogope, hivyo ndivyo ilivyo. Amen.
Baada ya kuwa umempokea Kristo, wale ambao walikuwa ni wenzako, marafiki, viongozi wako wa dini, majirani kwa ujumla, wao hasa waliamini kitu gani hasa kimekupata?
Cha kwanza walisema nimepotea, nimekuwa kafiri. Cha pili wakasema shetani ndio amemuingia, ndiye aliyemsemesha aende kwenye Ukristo. Waliamini hivyo muda mrefu sana, ila baadaye sana baadhi ya ndugu ndio wakasema hapana, huyu mtu kweli ni Mungu ameamua kumchagua, wala si shetani. Sababu kwanza tabia yangu ibadilika, tabia ile mbaya ya mambo ya ajabu ajabu iliisha, ikawa tabia njema. Mambo ya maruhani yale yaliondoka yote, kutoka nje sitoki tena nje. Naona sipandishi mashetani tena, kwa sababu nilikuwa na mashetani kichwani, nilikuwa napandisha mashetani, nilikuwa nasomea watu mambo ya dua za visomo kwa ajili ya watu wenye mashetani, nikawa sifanyi tena hiyo kazi. Wakasema huyu basi ni Mungu, maana kwanza tabia yenyewe imebadilika, amekuwa mtu mwema. Nilikuwa napigana sana ngumi, mimi kwa karate pia vile vile. Nilikuwa nacheza taekwondo nimecheza, combat karate nimecheza, combat mwalimu wangu wa kwanza anaitwa Adam, ni Mzambia. Combat karate nimecheza, combat karate nimecheza, taekwondo nimecheza, babangu anacheza taekwondo pamoja na judo. Kanifundisha pia na yeye. Kwa hiyo nafahamu. Hata mwalimu wangu mwingine KM hapa, rafiki yake na baba, ni kama ni ndugu tu, sababu wote ni wango na baba yangu. Anaitwa Michael jina mbele, Michael nani? Michael Mtimba. Yuko KM hapo, namfahamu, ni mwalimu wa judo na yeye na taekwondo, naye pia kanifundisha mimi. Kwa hiyo nilikuwa na mtu ngumi ziko mkononi sio shida. Nilikuwa ni mtu mkorofi, lakini cha ajabu unaona kwamba nikawa sipigani tena mtu tena, matusi yametoka, tabia imebadilika. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba ni shetani kamtokea yakafa, maana tabia imebadilika. Nimekuwa mtu wa maana, nimekuwa mtu mzuri, upendo umerudi, nimekuwa mtu wa kuelewa watu wengine. Kwa hiyo wakaona kabisa huyu sawa. Lakini japokuwa mpaka saa hizi bado watu wa dini wanasema huyo wamechanganyikiwa hao, ameingiwa na shetani tu kwa ajili ya kumkana Muhammad na Mungu, kwenda kwa kumuita Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini hivyo ndivyo ilivyo jamii ilivyo, unaweza kueleweka na usieleweke, lakini watu wa namna hiyo wote wapo. Lakini nawasihi kwamba watu waamini Yesu kweli, anaokoa Yesu, anabadilisha tabia Yesu. Yesu ni Bwana.
Mahusiano yako na familia kwa ujumla kwa sasa yakoje?
Mwanzo yaliharibika sana sababu ya hivyo kuokoka. Kama nilitoka nyumbani na nyumba ya kwanza kukaa ya kupanga nilipangia mtu aliyeokoka. Mama mmoja anaitwa Mama Steve. Mama Steve ali tena mume wake sasa mume wake ni mbunge. Mbunge anaitwa John Saru, ni mbunge wa huko Handeni, sijui wapi huko Tanga. Huyo mama yuko hapa Dar es Salaam Kijichi. Ni alikuwa naye zamani alikuwa Muislamu kabla hajaokoka. Mama alinipangia chumba cha kwanza kukaa, mimi alinipangia mama chumba hicho. Kwa hiyo kwa sababu ndugu alikuwa amenikataa kama nilivyokuambia, ndugu wote walikwenda kinyume na mimi. Lakini baada ya muda baba yangu alikuja baadaye akanielewa. Japokuwa sasa hivi kashafariki mwaka 2018 19, yes, ndio alifariki mwaka juzi. Ndio kafariki kule Songea, tumemzika Songea kule. Kwa hiyo lakini alikuja baadaye akanielewa, japokuwa hatukuwa na uhusiano mzuri ule sana kivile kwa ukaribu, lakini alinielewa. Naongea kwenye simu, nampigia, namsalimia hivyo, na ndugu wengine hivyo wanaelewa kiasi, lakini ule ukaribu sana kwa kweli haupo, nisidanganye, haupo kwa ajili hiyo tu. Ni kubwa ni hilo, kubwa ni hilo kwamba kwa nini nimeokoka. Lakini msaada kwa ndugu zangu nawasaidia wengine, wananiomba msaada nawasaidia, na nakutana nao, na mimi huwa nawapenda, siwachukii sababu sio wao, siwachukii. Nimewaalika hata kwangu pia, kwangu washafika kwangu wengine, japo wengine hawajafika, lakini wengi walifika. Nikawaambia karibuni, hapa ni kwenu, sina wasiwasi, karibuni kwenye wokovu. Wameniahidi kwamba iko siku tutabadilika, baadhi yao, sio wote tutabadilika, lakini nimewahubiria, nimewapa ukweli, sababu ukishajua ukweli, kama nao uambie ukweli waujue, ili unawe mikono, maana Mungu anasema atakudai damu yao. Kwamba uwaambie, bora mtu akatae, lakini umemwambia kuliko haujamwambia, hajui huyo ladha ya Yesu ikoje. Kwa hiyo nimewafahamisha kuhusu Yesu vizuri sana, Yesu amjue na vizuri, Korani naifahamu. Kwa hiyo nimewachambulia kwenye Korani Yesu anavyoelezwa.
Huyu Nabii Isa mnamsema Isa. Nikaambia ngojeni muone tofauti iliyoko hapa. Nikawaeleza jinsi ilivyo ukweli uliopo. Kwa hiyo wanafahamu kwamba kumbe huyu Yesu ni zaidi ya mtume na nabii, ni zaidi kabisa. Amina.
Sawa sawa. Na utofauti mkubwa ambao umeuona sasa hivi ukilinganisha na zamani, umetumikia kote huku na huku, utofauti katika kumtumikia Mungu, katika kuwa na amani, katika masuala ya kumtumikia Mungu, umeona utofauti ukoje na wapi ambapo unaona kuna pazuri zaidi?
Yaani hilo bila siri, mimi mwenyewe binafsi na ndugu zangu wenyewe waliobaki kwenye Islamic mpaka leo wako kwenye Islamic bado. Wote wote na wao na wana appreciate na wananiandikia message kwenye WhatsApp naziona. Wanaambia ise, ndugu yetu kweli uko sawa. Ulikweli ulivyookoka mwanzoni maisha yalikuwa mabaya magumu tulikuona, lakini sasa hivi umekuwa mtu wa maana, tunaona kabisa umebadilika, unasonga mbele, umekuwa na amani, familia yako unaishi nayo vizuri, ulioa na kuoa umekuwa mtu wa maana. Yaani hatukutegemea utakuwa mtu, kumbe una akili timamu kiasi hicho. I say kweli Mungu yupo, never Mungu yupo. Sasa hiyo tu peke yake imeweka wazi kwamba nilikokuwa mwanzo na sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Yesu analea, Yesu anatetea, Yesu ana huruma sana. Yesu anawapenda watu. Unajua Yesu hachukii Waislamu, hachukii Wabudha, hachukii Freemason, hachukii mchawi, hachukii mganga, anawapenda. Anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo. Anawafurahia. Ila tu anachukia uchawi Yesu, anachukia uganga, anachukia ushetani, anachukia uzinzi, anachukia ulevi. Kwa Yesu anachukia vitu viovu, ila achukii mtu. Ndicho amejifunza upendo wa Kristo ndio uko hivyo. Hakika. Ndio maana Yesu kwake hata ukisema leo anamwacha, hawaambii watu wakuue kwa sababu umemwacha. Lakini kwingine ukimwacha Yesu, ukiacha dini ile, mtu yuko tayari sema huyu ameacha dini, muueni. Freemason ukiacha Freemason wanatuma watu wakuue. Ukiacha uchawi mahali wanatuma watu wakuue. Lakini Yesu hata ukimwacha leo hatumi mtu akuue. Anajua umeujua ukweli. Wewe mwenyewe umeuacha. Anasubiri siku ya mwisho. Na Qur'an nasema kabla kiyama hakijatukia Isa Masihi atarudi. Na Biblia inasema Yesu ndiye atakayekuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Akili kichwani. Kwa nini awe ni Yesu? Kwa nini awe ni Isa bin Maryam ndio arudi? Ndio kiyama kija. Kwa nini awe ni Isa? Kwa nini asiwe Musa? Kwa nini asiwe nabii mwingine yote yote? Kwa nini awe ni Isa ndio arudi? Akili na kuachia maamuzi wewe unayeangalia. Nimenawa mikono. Amina.
Tueleze sasa historia yako ilivyokuwa mpaka kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Tumekutana hapa maeneo ya wapi?
Chanika.
Chanika huku jijini Dar es Salaam, Nguvu Mpya. Imekuwaje mpaka kufikia hatua hii na sasa hivi unaendeleaje kwa ujumla?
Safi sana. Nashukuru Mungu kwa swali lako zuri, sababu ni lazima uzungumze historia yako ya kitumishi. Sio nika tumeibuka tumeonekana umeibuka, hapana. Sikuibuka mpendwa. Hawana na wataja wachungaji wote wanawataja ni mashahidi zangu. Yaani hata ukienda kuwapitia ukawapea clip hii wataniambia namjua huyu. Lakini Marco Peter atanisahau sababu ni muda mrefu aliniombea. Gamanywa naye atanisahau kwa sababu alikuwa anaombea watu wengi, lakini nikimkumbusha matukio watayakumbuka wote. Kwa hiyo watakuwa hawazi kunikana. Kwa Gamanywa pale nimejifunza mafundisho ya awali kukulia wokovu kwa Gamanywa, tumefundishwa na mchungaji John Rwezaura. Sasa hivi ni askofu, the Bishop Rwezaura yuko BCIC Mbezi Beach kwa Gamanywa kule. Ukienda utamkuta Bishop Rwezaura, mtafute muulize. Alikuwa anafundisha Wakristo waliokoka mwanzo mafundisho ya awali ya wokovu na ujazo wa Roho Mtakatifu, atakwambia ndivyo. Na ndio alinibatiza mimi maji mengi baharini Upanga kwa jina langu lile la Ahmed Issa. Sababu siku ya kwanza ananiambia jina gani utaitwa, nilikuwa sijui nitaitwa jina gani. Majina ya Kristo nilikuwa siyafahamu vizuri. Kwa hiyo nikabaki nimeheng pale, akaniambia basi sikiza, jina lako nani? Ahmed. Basi hana shida, njoo tubatize. Basi jina langu Ahmed Issa. Kutoka pale kwa jina langu hilo la Ahmed Issa, akatua kwa mchungaji Kadege, Bishop Rwezaura na wachungaji wengine wakina nani sijui wengi tu, lakini hao nawakumbuka vizuri sana. Kadege, Rwezaura na Marco Peter. Nawakumbuka hao. Kwa hiyo nikafundishwa mafundisho pale ya kukulia wokovu na ubatizo maji mengi pale na ujazo wa Roho Mtakatifu kwa Gamanywa BCIC wakati wa PTA. Kutoka hapo kata amehamia Mbezi Beach kwa sababu ya umbali ule, ndio nikakwambia nikaenda kwa Kinyota, pia kanilea naye kiroho mchungaji Kinyota wa TAG Kijichikati.
Ukienda pale utakuta TAG Jiji Kati, kufika pale piga hodi, nimekuja hapa mchungaji Kinyota, je, kuna kijana anaitwa Medard Issa alipita kwako? Atakwambia ndio, atakiri hilo na ananifahamu vizuri sana. Akanifundisha mafundisho pale awali, nikawa kukua vizuri, ndio nilipokutana na Mama Steve hapo, ndio akanilipia hadi chumba. Nilikuwa naishi maisha mateso sana, lakini sikuogopa mateso yangu. Nilikuwa nahubiri injili barabarani na kila eneo, sikuogopa. Maana sauti iliniambia nenda kahubiri, nienda kuhubiri, sikuhofu mtu. Tembea kwa miguu, natembea na Biblia yangu mkononi, nahubiria watu, naombea watu kwenye nyumba zao, mitaani, sikuhofu mtu. Kutoka hapo ndio kanichukua mchungaji Vale Bofu. Wakati akiwa chini ya Siloam Ministry, the Pool of Siloam, alikuwa yuko pale Temeke mwisho pile. Alianzia kanisa pale. Nikawa naye yule mchungaji pale, tukatoka pale tukaenda PTA pale, nani Sabasaba pale ndani, tukapata ukumbi mmoja ulikuwa kwa PPF kipindi hicho, tukapiga kazi pale, tukatoka tukaenda kwa zetu pale nani Kurasini. Hivyo mafundisho hivyo nikawa chini yake mafundisho. Baadaye nikapelekwa pale college ndani ya mwezi mmoja, wakaniambia wewe kweli Roho wa Mungu anakufundisha mambo mengi sana, lakini lazima upate brush kidogo ya watumishi wa Mungu katika Bible study. Mwezi mzima nilipelekwa kufundishwa mwezi mmoja, kubrushiwa na watumishi mwezi mmoja. Nikapata certificate yangu nikapewa pale, certificate yangu nikapewa. Kwa hiyo nikaenda hivi, nikaendelea kutumika kama mwinjilisti kila sehemu naalikwa na kwenda naalikwa, nikapitia viwango hivyo, nikapita semina nyingi sana ambazo nilipitia nyingi za watumishi mbalimbali na maveti ninayo ya kutosha. Nikaendelea nikatumikia Mungu katika staili hizo. Baadaye nikaja kufungua huduma. Baada ya Mungu kunipasemesha kufungua huduma, nimeokoka 2005 nimeokoka, lakini nimehubiri tu kama mwinjilisti miaka yote mpaka 2013 ndio Mungu anaruhusu kufungua huduma. Sasa utaona mwenyewe gap lilotumika kutumika kama mwinjilisti tu na kutumika chini ya watumishi wengine ni miaka mingapi? Ni miaka mingi sana. 2005 mpaka 2013 sio miaka michache. Ndio Mungu anaruhusu kufungua huduma. Nikafungua huduma hii ambayo ni ministry inaitwa Ebenezer Church Supreme. Ndio Mungu, na hili jina Mungu aliniandikia mwenyewe, sikuandikiwa na mtu. Mungu aliandika mwenyewe kwa sababu kwa mkono, naandika kwa mimi, niandika hili jina kwa mkono kabisa. Ebenezer Church Supreme kwa mkono. Nikiwa kwenye maono. Na sauti akaniambia kwa sauti, watakase watu wangu kwa ile kweli, neno langu ndio kweli. Aliniambia hivyo, nikakumbuka andiko limeandikwa kwenye Yohana 17:17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Lakini yeye akaniambia hivi, watakase watu wangu kwa ile kweli, neno langu ndio kweli. Kwa hiyo maana mimi sihubiri injili ya uongo, nahubiri injili ya Biblia siku zote. Hapa Chanika nimehamia baada ya uwanja nilibarikiwa na mtu, alikuwa mwanajeshi, mwanamke mmoja mwanajeshi anaitwa Aika. Akiona hii na atafurahi, na mbariki Mungu ambariki sana. Nimeanza huduma pale Mtongani, pale pale opposite na ule msikiti nilikuwa na swali. Msikiti nilikuwa na swali mimi kwa kulia, mimi nimeweka kanisa mkono kushoto. Wale jamaa waliniona na wakashangaa, basi hawakufanya chochote juu yangu. Pinzani alikuwa mkubwa sana pinzani, lakini wakaona basi nikafanya kazi ya Mungu pale Mtongani. Nimetoka pale nikahamia Yombo wa Biola, tukakodisha uwanja pale, tukajenga hema pale, na mtumishi wangu Varebofa alikuwa ananitia moyo, mtumishi wa Mungu songa mbele, usio na wasiwasi. Kanitia moyo sana mtumishi, mpaka leo hii tunaongea kwenye simu, kweli aje kunitupa, ananibariki. Sasa kule Yombo ndio nikamwombea huyu dada ambaye ni mwanajeshi, nikamwombea, nikamwambia pastor, kuna eneo Chanika, twende kupatia huo uwanja. Nikapewa eneo hili 2016 mwezi wa 7 nikalipata. Kaja kuja kujenga msingi hapa kidogo kidogo, jenga kanisa na nini kidogo kidogo. 2018 ndio tukahamia hapa kwa kujenga hema na penyewe pia, sababu ilikuwa hatujamaliza kupaua hapa juu, sababu kama unavyoona kanisa letu ni kubwa sana hapa, tumelijenga, lakini ndio halijaisha bado, ofisi haijaisha hapa. Mambo yako hivyo, lakini ndio iko hivyo. Tumeendelea, tuko hapa Chanika, tuna miaka, mwaka huu sasa unaenda watatu. Kwa huduma yangu tangu imeanza ni miaka mitatu Chanika hapa, lakini na miaka kama miaka hiyo kipimesha ile imeanza pale huduma kwa miaka kama 8 hivi. Huduma tangu imeanza. Amen.
Na ushuhuda mfupi wa huduma ukoje? Mungu ametenda nini juu ya huduma hii?
Ametenda mambo mengi sana, watu wengi wameokoka kwa injili tunayohubiri, watu wanaokoka. Maombea watu magonjwa mbalimbali. Kama nilivyokuambia mwanzoni, nilianza kuombea watu tangu na siku 7 katika wokovu. Nikawa naombea watu. Wanapona, mtu wa kifafa, watu gani? Nimeombea watu wa namna mbalimbali wanatisha. Kuna mtu namuombea mpaka mwenyewe naogopa. Yaani namuombea mtu Mungu anatenda, alafu leo naogopa. Unaona mtu anaombea afu Yaani kwa vile ulikuwa uamini sana. Yule mtu anafunguka, naona mwenyewe unaogopa. Ah, nimemwombea mimi kweli huyu mtu kapona mimi? Sasa watu wakaenda kunifahamu, nifahamika Dar es Salaam hii bila TV. Hata kanisa letu ukija hapo Jumapili ukaona, unashangaa tu umejaa watu wengi, sina TV. Ndio mara ya kwanza nashuhudia kwenye television. Television hii tena kwa mtandao kupitia YouTube. Ndio mara ya kwanza utaona watu hapa. Lakini ukija kanisani hapa utaona watu wamejaa zaidi ya 100 na kitu. Hawakuja kwa redio wala nini, wanaambia na wao kwa wao. Naombea watu. Mungu anatenda. Wanapona watu magonjwa mbali. Shaombea watu ukimwi, wanapona ukimwi kabisa. Nilikuwa siamini wakati niko upande wa pili, nilikuwa siamini mambo haya. Lakini sasa naamini. Na wewe unaniona hapa, amini ni ukweli. Shaombea watu wa ukimwi. Shaombea mtu ameoza miguu kuanzia chini mpaka juu, akapona. Shaombea mtu anauma moyo, muhindi huyu sitamtaja sababu ni mtu mkubwa, watu wanamfahamu mjini hapa. Ana kampuni kubwa sana. Sasa jina yake akiniona hapa atajua, lakini sitamtaja jina lake. Sio vizuri kwa sababu alikuwa na ugonjwa ule na alikuwa ni kulogwa, alikuwa amerogwa tu kifupi, kwa sababu tuseme tu ukweli, alikuwa amerogwa, ila sababu ni kwenye kampuni, alikuwa ajui na ni Muislamu, lakini alinitafuta kupitia mke wake. Mke wake ni mtu ameokoka, alikuwa ni Mkatoliki, akaokoka, ndiye alinitafuta akanipeleka kwa kwake gorofani, nikapanda. Yule mwindi nilimwekea mkono kwenye kifua, akapiga meo mara 7, akaamka, akasimama, akasema sijai kwa siamini mambo kama kwa siamini kabisa. Nilikuwa nafikiri ni utani, ni uongo. Yaani kumbe ni kweli. Alikuamini, alikuwa anamvaa bukta tu ndani ya nyumba yake. Kumbuka muhindi uingie nyumbani kwake. Tena chumbani kwake amekubali kuingia. Maana madaktari wameshindwa, ana madaktari binafsi, lakini wanashindwa kumtibu. Alitibiwa, alishindikana. Ilikuwa aende India, nisingemwombea pale wake, alikuwa aende India. Alipiga miayo mara 7, akaamka, akasimama, akarukaruka, akasema mke wangu naenda kuoga. Leo hii nakutembea, na nika drive nje tu gari nione ni kweli nimepona. Nikamwambia tayari, usio na wasiwasi. Yule mtumishi, yule mtu alipopona pale akaenda, mimi nikamwambia naondoka, nikaondoka pale. Unajua nilichotokea? Siku ya pili kamtuma mke wake na gari kanifuata. Yule muhindi kaleta pesa nyingi sana kwenye bahasha na nguo, sababu nimeenda pale kumwombea mimi nguo zangu zimechaka chaka tu za kawaida. Akasema yule mtu kaniombea maisha yake mbona magumu inaonekana, afu nimepona mimi, ningeenda India ningepata ningetoa shilingi ngapi? Hapana. Kampa mke wake, bwana peleka hizi hela, peleka hizi nguo. Mke akasema bwana hapana, yule mtumishi hawezi hauzi huduma, amekuombea bure. Wewe usimpelekee. Hapana, mimi napeleka kama sadaka. Maana hizi pesa ningepeleka India na mavazi yangu ningepepa nani? Wacha akasema mavazi mengi na maviatu, manguo. Kapu lile makapu anaita shangazi kaja mjini hapa. Lilijaa nguo na maviatu na pesa imekaa. Mke wake kaleta siku kaleta mke wake mimi kwenye harusi nakumbuka. Na huyo harusi naye mke wake alikuwa amealikwa hapo. Kaleta mtumishi wa Mungu leo njoo nje mara moja kwa message. Kuna nini? Njoo tukae pale nje, ana gari lake, mkatoa sina gari. Mtumishi wa Mungu, mume wangu kaniambia hivi, lakini nimemwambia bana wewe hauzi huduma, unaombea watu bure. Lakini amekataa, sema nampelekee tu. Je, ningekufa ingekuwa ningekufa hizi ningepeleka wapi? Bana amenipatia hii, nikamwambia hapana. Huu ni uchonganishi mbele za Mungu. Siwezi kumwombea mtu kwa pesa. Basi akaambia mimi nimemwambia mume wangu, lakini amesema anapokea ni sadaka tu, anaelewa, hajanunua. Ndio mimi kupokea hizo nguo na hizo pesa. Lakini huyo ni miongoni tu, waliopona ni wengi mno. Yaani tena wenyewe wanajua. Na Mungu alipatia nguvu ya ajabu sana. Sinaga mambo ya kuzungumza mara mbili mbili, nazungumza ukweli kabisa. Sinao sababu wapo, kuna watu, kuna mtu mhasibu. Taja kazi zao, majina yao ni yafunge, lakini wakiwa radhi. Kataja naweza, lakini sitaje, wako serikalini. Kuna mhasibu mmoja yuko TANROADS. Ni mwanamke. Sasa ana watoto wawili. Wote nimewaombea kwa kinabii na akapata mtoto. Alikaa kwenye ndoa miaka 4. Mimba haipatikani. Nikamwombea siku moja na Mungu akampa mimba ya kwanza na ya pili. Sasa watoto wawili anao, mmoja wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume. Wa pili kwa hapa Dar es Salaam nishaombea watu 14 Dar es Salaam, 14 peke yake. 14 Dar es Salaam. Wote wana mimba. Mmoja utana na miaka 9 hajapata mimba kwenye ndoa, mwingine miaka 7 ni mtu wa Kigoma, mwingine Katoliki yuko Kijichi miaka 10, mwingine nimekutana naye miaka na miaka 7, mwingine yani nimekutana na watu wengi, wengine mimba zinapata na haribika, hao ndio wengi nimeombea na haziharibiki tena. Yani kwa kweli namtukuza Yesu. Yesu anaponya, Yesu anafungua. Yani utukufu ni kwa Yesu. Sistahili kugusa wala kupokea. Huo ndio ukweli. Yesu anafanya. Yesu nimemtukuza sana. Yani Yesu ni mzuri. Amina.
Tumalize kwa kutuelekeza kwa wale walioko jirani hapa jinsi ya kufika na jinsi ya kukupata pia.
Amina. Jinsi ya kufika Chanika, popote unapotoka, ukipanda gari ya kwenda Chanika, unashuka kwa watu wa Gongo la Mboto, Tabata, Kinondoni, kote unakotokea njia ya Gongo la Mboto tu, unapanda gari la Chanika, unashuka kituo kinaitwa Chanika Magenge. Ukishuka hapo utapiga namba za simu hizi, ndio rahisi: 0655 78 89 65. Narudia 0655 78 89 65. Hizo namba zangu za kunipata mimi. Ukifika pale Magenge, kitokea namba zangu hujazipata, hujanipata hewani, utapiga namba za mke wangu ambaye ni mtumishi wa Mungu Nabii Happiness John 0766 22 36 25. Narudia 0766 22 36 25. Atakwambia maelekezo ya kufika hapa vizuri kabisa. Nje ya hapo pale bodaboda ukiwaambia naenda kanisa anakosali mtumishi Boni, sababu Boni anasali hapa kanisani ni bodaboda mwenzao. Kwa hiyo ukiwaambia tu anaposali mtumishi, anaposali Boni, Boniface anaposali bodaboda mwenzenu, huwa anakuleta hapa, sababu wanamjua anasali hapa. Kwa wengi ndio tunavyoelekeza kwa staili hiyo, wanafika bila shida yoyote ile. Karibu sana, lakini nakuomba tu uokoke. Mpokee Yesu ni Bwana Mwokozi. Hatuwezi kubadilisha injili, tusidanganye watu. Yaani bila wokovu hakuna injili, ni uongo. Epuka tunakwambia njoo tukuombee upate pesa, njoo tukuombee utabarikiwa tu, njoo tukuombee dini yako utabaki nayo. Ni uongo. Mpendwa, mbinguni hakuna dini. Wokovu ndio jambo la pekee. Yaani bila Yesu utapata hizo hela, utaenda wapi? Utapata majumba, utaenda wapi? Utapata vitu, utakwenda wapi mwisho wako? Wale watumishi wa shetani hawezi kueleza hicho kitu. Wanaacha mpotee mwende jehanamu basi. Lakini kama wangekuwa wanataka roho yako, wangekwambia ukweli, bwana sikiza mama yangu, ndugu yangu, nitakuombea kweli, lakini ukiondoka hapa una Yesu utafia dhambini. Lakini hawaambii sababu wanasema tafuta pesa. Ndio leo mnauziwa maji, mafuta mnauziwa. Wapendwa, ni biashara. Naonea huruma wapendwa wa Mungu. Huo sio Ukristo. Ukristo wa kweli ni watu kumpata Yesu wa kweli. Usikubali kuuziwa kitu na mtumishi wa Mungu. Mathayo 10:8 nasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mathayo 10 mstari wa 8. Mtumishi wa Mungu wa kweli atakuombea bure. Sadaka kutoa ni sadaka, ni hiari ya moyo. Unatoa ambacho unasikia kutoa, tena kwenye ibada. Kuombewa maombi ni bure, sio lazima uwe una hela, una hela uombewe. Wokovu ni bure. Msidanganywe wapendwa wa Mungu. Nawaambia kwa sauti ya upole, mnadanganyika. Sio wote mwitao Yesu ni wanamuita Yesu wa kweli. Kuna watu wamtumiki Yesu na watu nawajua. Sitasema hapa. Wanatumia darkness power, nguvu za giza. Ndio maana hawazungumzi wokovu. Hamtasikia ukihubiri wokovu, eti ushikize, eti wokovu ndio unahubiriwa pale. Utaambiwa tu dini yako baki nayo, sina shida na dini yako. Njoo nikuombee uende, pata pokea tu uende. Yesu ni wa wote. Ni kweli Yesu ni wa wote, lakini anataka waokoke. Yesu ni wa wote, anataka wabadilike tabia. Yesu ni wa wote, anataka watu waache dhambi. Kwa hiyo hivyo ndivyo nakueleza tu. Mungu akubariki sana. Amen.
Namna hiyo. Basi mtazamaji na msikilizaji, tukushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa kufuatilia tangu mwanzo hadi hapa ambapo inabidi tufike tamati. Wakati mwingine tukimtembelea tena mtumishi wa Mungu hapa, najua tutaweza kuzungumza mengine mengi zaidi, lakini kwa leo inabidi tuishie hapo, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu ambapo tumeanza mpaka sasa ambapo inabidi tuweze kufika tamati kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo nilikuwa kwenye kanisa hili la Ebeneza huku maeneo ya Chanika, ndiko ambako tumeweza kufanyia kipindi hiki kwa mtumishi wa Mungu Medard Issa, na nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia. Kumbuka pia kama nawe una ushuhuda, una simulizi, usisite kunitafuta katika nambari za simu ambazo zinaonekana baada ya ushuhuda huu, utaziona zimeandikwa ushuhuda na Jacktan Msafiri. Huwa ziko mwanzo na mwisho wa kila video. Asante sana, na namba hizo ni 0766 29 43 35 au 0784 074 462.
2. Hizo ndo namba ambazo tunaweza tukawasiliana na tukakupatia nafasi, ama kwa chochote ambacho unataka kuzungumza nasi unakaribishwa sana kupitia nambari hizo, tuwasiliane na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Asante sana kwa muda wako na nikutakie siku njema, tukutane wakati mwingine. Shalom. Kufuatilia